Rais William Ruto ameagiza asasi za usalama kuchukua hatua dhidi ya wahuni na wahalifu, akisema kuwa Kenya lazima ilindwe dhidi ya vurugu zozote, ukiukwaji wa sheria na uharibifu wa mali. Akizungumza katika ikulu ya Nairobi, Rais Ruto amesema kuwa taifa lazima liwe na msimamo thabiti dhidi ya uhalifu, huku akizitaka asasi za usalama kutekeleza wajibu wake wa kudumisha usalama na kuzingatia sheria. Semi za Rais William Ruto zinajiri wakati ambapo kumeshuhudiwa magenge ya wahuni katika mikutano mbalimbali ya kisiasa na hata wakati wa maandamano.
It's now time for us to say no to people who want to burn our property. And that is going to be the future. It's now clear that everybody, every sector of our society, the business leaders, religious leaders, political leaders, have all agreed that having lawlessness, goons and all these other characters, criminals, should be stopped. Now that we have a consensus, our security agencies must do their job. Within the law, they must do their job and they must stop criminality. That is how we are going to secure Kenya's future.